Subhanahu wa ta'ala. Innahu wallah la wasfun yahunu dunahu kulla wasfin, ni sifa ambayo hakuna sifa itakaa juu yake. Ahlullahi wa khasatuhu, watu wa Mwenyezi Mungu na wateule wake. Aula alkhalqi birrahma, wao ndio wa kwanza wenye kuhurumiwa na Mwenyezi Mungu. Walafwi, na wao ndio wa kwanza kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Allah anasema innal ladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu ssalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Hii aya yote imekwenda kufungamanisha na imebeba sifa ambazo kwamba ni za wale ambao ni watu wenye kufungamana na Qur'an. Ahlullahi wa khasatuhu hum aula alkhalqi bilmahabba walqurb wazulfa minhu tabaraka wa taala, watu wa Mwenyezi Mungu na wateule wake ndio wa kwanza na bora, kwanza wenye kupendwa na kuhurumiwa na kupata msamaha na kukurubishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna lillahi ahlina minan nas, hakika Mwenyezi Mungu ana watu maalum amewachagua katika viumbe vyake wote. Masahaba aliposikia neno kama hili kwamba Mwenyezi Mungu ana watu maalum amewachagua, wakamuuliza Mtume mtukufu wa daraja Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qalu ya Rasulullah man hum, wakasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu ni wapi hao? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtukufu Mtume akasema inna lillahi ahlina minan nas. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam hum ahlul Quran, wale kwamba Mwenyezi Mungu ana watu amewachagua katika viumbe vyake. Masahaba alipomuuliza ni watu gani ya Rasulullah, qala, Mtume akasema hum ahlul Quran, ni wale waliofungamana na Qur'ani. Ahlullahi wa khassatuhu, hao ndio watu wa Mwenyezi Mungu na wateule wake. Hadithi hii imepokewa na An-Nasai. Walihadha ikramuhum wa ijlaluhum min ijlali llahi ta'ala, ndio kwa ajili hiyo pale unapokwenda kumtukuza mtu aliyofungamana na Qur'an, pale unapokwenda kumtukuza hafidhul Qur'an, wewe humtukuzi yeye kama yeye, bali wamtukuza Mwenyezi Mungu moja kwa moja.